Hallelujah. Pigia Bwana makofi mazuri. Give the Lord a mighty hand clap in the mighty name of Jesus. Alafu tuinue mikono yetu kwa Bwana as we surrender to Jesus. Tujiachilie kwa Bwana, the one who began a good work in us. Rekaboshita labaganda. Father, we give you praise and worship this morning. Tunalibariki jina lako. Tunasema ni asante kwa neema, asante kwa kibali, asante kwa baraka zako. Rekaboshita labaganda. We worship you this morning. We honor you this morning. We give you praise and all the adoration. Wewe ni Mungu mkuu. Oh, shakayanda. Rekaboshita labaganda. We give you praise. We honor you, Jehovah God, in the name of Jesus. Lekaboshita labaganda. Zeke Yesu, uongezeke sana. Wewe uongezeke. Uongezeke Yesu, uongezeke sana. Wewe uongezeke. Shakayanda rababu. Inua mikono yako. Just surrender to God. Mwambie Bwana, wewe upungue, yeye azidi kuongezeka, azidi katika maisha yako, katika jina la Yesu. It is our prayer this morning that Father, you may increase as we decrease. Baba, utazidi kuongezeka na sisi tuzidi kupungua, katika jina la Yesu. We surrender to you this morning. We surrender to your will and your purpose. We surrender to your calling. We surrender to you, Jesus. Rekaboshita labaganda. Kerabaganda rababozaya. Rekarababoyanda. Rekarababoyanda. Kerabaganda rababozaya. We worship you this morning. We honor you this morning. Rekarababoyanda. Kerabaganda rababozaya. Rekarababoyanda. Rekaboshita labaganda. Rekarababoyanda. In the mighty name of Jesus, we give you praise, Lord. We honor you, Jehovah. Tunalibariki jina lako, tunaliinua jina lako katika madhabahu yako, katika nyumba yako. Tunatangaza wewe ni Mungu, wewe ni baba yetu, wewe ni mwamba imara, wewe ni kimbilio, wewe ni tegemeo. Hakuna kama wewe Bwana. Reka rababoyanda, reka boshita rabaganda rababoria, reka rababozaya. We worship you. We give you glory, Jehovah God. We honor you. Hallelujah. We honor you this morning. We honor you this morning. We honor you, Jehovah God. Rekarababoyanda. Rekaboshita labaganda rababoria. In the name of Jesus. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Just surrender to Jesus. Surrender to the King of Kings. Surrender to the Lord of Lords. Surrender to the great I am. Surrender to the Lion of the tribe of Judah. The great I am. Hey, Shakayanda Rababo. Reka Rababoyanda. Nyumba ya Bwana ni nyumba ya maombi. The house of God is a house of prayer. Rekaboshita labaganda.
Rekarababoyanda. Rekaboshitalabaganda. The Bible says the righteous call unto him and he answers them from his holy heaven. Watakatifu wakiliitia jina lake, Mungu akiwa mbinguni anasikia na anajibu maombi yao. What is your prayer this morning? What is your prayer this morning? Maombi yako ni gani mbele za Bwana asubuhi ya leo? Can you call upon him? Can you call upon his name? Tafadhali unaweza ukaliitia jina lake. Can you call upon him? Can you call upon this name? Can you cry unto him? The great I am, the one who is closer than a friend. Mungu ambaye ako karibu na wewe, ako karibu na watu wake ili kuwajibu. Can you tell him what is your need? Can you tell him what is your prayer? Hebu mwambie Bwana, hebu mwambie Bwana maombi yako, mwambie Bwana mahitaji yako. This morning we surrender to you, Jesus. We surrender to your will and purpose. We surrender to your calling. Rekaboshita labaganda. Kerabaganda rababozaya. Rekarababoyanda. Rekaboshita labaganda. Surrender to him. Asharabahanda. Rekarababoyanda. Rekarababozika rabaganda. Lekaboshita labaganda. Rekarababoyanda. We honor you this morning. We surrender to your will. Twaneana mĩrigo itũ yothe kũrĩ we Mwathani, that you may have your way, that you may take over our life, heal our diseases. Rekaboshita labaganda. Tunalibariki jina lako Mfalme, tunalihimidi jina lako Baba yetu, tunaliinua jina lako Mfalme, katika jina la Yesu. We honor you. We honor you, Jesus. We honor you, mighty one of Israel. We honor you, King of kings and Lord of lords. Have your way. Have your way, Jesus. Shakayanderebosi karababoria. Rikarababoyanda rababozekere baganda. Rekarababoyanderebosi karababozaya. Rianderebosekere bagandorobosekere baboria. Rimashandara baganda rababozaya. Rikarababoyanderebosi karababoyanda. Kirabasekere baganda rababozaya. Rianderebosi karababoyanderebosaya. Rimashanderebosekere baganda rababoyanda. Rinaramasekere baganda rababozaya. Yanderebosi arimakantorobosekere baboyanda. Yekarababoyanderebosi karababoyanda. Rianderebosi karababoyanderebosaya. In the name of Jesus. Likarababoyanda. Rabashanda rabaganda rababoyanda. Rikarababoyande rebosi karababoyanda. In the name of Jesus. How I give you praise, Lord. How I worship you this morning. How rekaboshita rabaganda. I invite you in the sanctuary, my Father. Ukaweke ũrĩa mũndũ atangĩka. Ukaweke ũrĩa andũ matangĩka. Ũcenjie mĩtũrĩre ya andũ aku. Come and do what no man can do. Come and change our lives, oh dear Father. Come and heal in the sanctuary. Come and deliver in the sanctuary. In the name of Jesus. Makayanda rababozaya. Makayande rebosika rababoria. Come and do.
Come and do. Come and do. Come and do. Come and do. Come and do. Oh, Shakayanda Rababo. Rekarababo yande Rebosaya. Rekarababo yanda Rababosaya. We give you praise, Lord.
Unifanye kama wewe, unifinyange, nifinyange, Wakinitazama, wakinitazama, wakuone wewe, unifinyange, nifinyange, nifinyange, unifanye, unifanye kama wewe, unifinyange, nifinyange, nifinyange.
Hallelujah.
Wakinitazama, wakinitazama, wakuone wewe, unifinyange, nifinyange, unifanye, unifanye kama wewe, unifinyange, nifinyange, Yesu, nifinyange.
Hallelujah.
Wakinitazama, wakinitazama, wakuone wewe, unifinyange,
Wakini tazama. Hallelujah. We give you praise this morning. We surrender to your will and your purpose. In the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Good morning, church. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Amen. I'm going to deliver a short message. Bwana Yesu asifiwe. God is calling us to a place of prayer. Mungu anaturudisha kwa mahali pa maombi. And we have to heed the call. Lazima kama kanisa turudi mahali pa maombi. Ambia jirani, hiyo shida yako lazima ikuachilie. Because God seekers are God catchers. You will never seek God in vain. Hautamtafuta Mungu akosekane. Bwana Yesu asifiwe. This morning I was reminded of a woman and her name was Tabitha. Bwana asifiwe. She was a good woman. Alitumika mbele za Mungu. Alitumika kwa mayatima, kwa wajane, alitumika kama chombo mbele za Bwana. Na nikakuja kugundua the reason the church is not powerful is because the church is not allowing God to use them. Sababu kanisa haijaruhusu Mungu awatumie. But when the church allows God to use them, there are miracles, signs and wonders. The Bible says Tabitha alifufuliwa kwa sababu ya kazi yake. Bwana asifiwe. Si Tabitha ni kazi yake alikuwa anafanya. She was a business woman. Hallelujah. Mtu ambaye alimuogopa Mungu na katika kazi zake alimuhimidi Bwana, alimuogopa Mungu. Ukifuatilia katika historia ya Biblia utakuta ya kwamba she was a good woman. She served God. Hebu uliza jirani, are you serving God? Are you praying? Bwana asifiwe. Kwa sababu hiyo ndio tofauti. Are you serving God? Why are you not getting the attention of heaven? Praise be to God. Why are you not getting the attention of God? Kwa nini mbingu haikujibu? Bwana asifiwe. Kwa nini mbingu haikujibu? We need to attract heaven. Lazima to attract heaven. Ambie jirani, lazima Uvute mbingu. Lazima tuvute mbingu. Haleluya. Na leo nataka tusome neno katika kitabu cha Acts of the Apostles chapter 16. Haleluya.
Amen.
Nataka tuangalie how do you respond when you are in trouble? How you respond when you are in problems.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna huyu mama alikuwa anatumika sana na watu walimpenda.
Yes.
So when she died, when she got into trouble, watu hawangenyamaza, watu hawangekimya, watu walikimbia, wakaambia the apostle, this one lazima umwamushe. Wakatoa manguo, wakatoa zile vitu alikuwa amesaidia nazo, na hizo vitu zikasimama mbele za Bwana zikiwa kama ishara kwamba huyu mtu hafai kukufa na hafai kuzikwa.
Amen. Yes. Amen.
Praise be to God.
Amen.
This morning kuna mtu leo akikufa, watu wakimbia wakitafuta muujiza. Hata watu wengi hawatatafuta muujiza, watasema kwanza hata ile shimo anazikwa ilimalelikalikio.
Niguo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna wengine shimo yao itaongezwa futi 2 kwa sababu watu watakosa kitu ya kusimamisha mbele za Bwana sababu yako.
Naam.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
It is very important to ask yourself, when in trouble, how do I respond?
Naam.
Nikiingia kwa shida, nina respond aje? Ninajibu aje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu katika Biblia tunaona, like now we are going to look at the story of Paul and Silas. They are in trouble. Wako jela, wako kwa vita. How do you respond? Hallelujah.
Amen.
Before waingie kwa jela, walikuwa wanahubiri, wanazunguka miji, walikuwa wanazunguka cities, preaching the gospel, preaching the good news. Unaona, na kutangaza kufunguliwa kwa watu. Bwana asifiwe. Na ikafika wakati unaweza kuwa mtu mzuri sana, lakini siku moja ujipate kwa shida.
Amen.
You can be a good person, a prayerful person, but one time you find yourself in jail. You find yourself in problem. You find yourself in a mess. Hallelujah. Na saa ingine Mungu anaruhusu ndio atoe ile imani iko ndani yako ionekane. Kuna mwimbaji mmoja alisema, I prayed for strength, but God gave me problems. Niliomba nguvu na Mungu alinipatia nini? Shida. Hallelujah. How do you pray for strength and God gives you problems? Hallelujah.
Amen.
Saa ingine Mungu anaachilia shida so that you can solve them. Ambia jirani, after you solve problems, that is where your strength comes from.
After you solve problems, that's where your strength comes from.
Hallelujah.
Amen.
Watu wanapata nguvu wakati wamekabiliana na shida.
Shida. Naam. Naam.
You fight it. Unapambana nayo mpaka unainuka, mpaka unasimama, mpaka unaonekana.
Naam. Hallelujah. Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sasa hapa tuko na Paulo na Sila. Hebu soma.
Naam. Haya. Kutoka Mwanzo.
Asa kuma 20, 22.
22. Makutano wote wakaondoka wakawaendea makadhi, wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakora.
Ehe. Ehe. Ehe.
Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani.
Ehe.
Wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Naye akisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumuimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi.
Rudia 25.
25. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumuimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa na wakiwasikiliza.
Ehe. Hallelujah. Baba, ukalibariki neno lako katika jina la Yesu.
Amen. Hallelujah.
Amen. Naomba tuketi kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa kulikuwa na Paul and Silas. They were in jail. Na ile jela walikuwa wamewekwa haikuwa jela kidogo. Biblia inasema Wakaamrishwa wawapige, wakawapiga, wakawavua nguo. Alafu yule mkubwa wa jela akasema uwaweke, uwaangalie sana. Haleluya.
Amen.
Hakusema wawekwe kama wafungwa wengine, lakini alisema nini? Soma.
Biblia inasema na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi wakawatupa gerezani, wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana.
Unasikia? Wakamwamuru mlinzi awalinde sana, kumwandisha ile jela wamewekwa watu wote hawa hawatawekwa ya kawaida.
Naam.
Nikiongea kwa Kikuyu, jela ya wenyitanyitio.
Niguo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Iongezwe kifungo yao, iongezwe.
Yes.
Praise be to God.
Amen.
Alafu akasemaje huyo?
Na akisha kupata amri hii akawatupa katika chumba cha ndani.
Yaani kulikuwa na jela ya kwanza na kulikuwa na ingine ya ndani.
Naam.
Wakatupwa jela ya ndani na wakafungwa mikatare kwa miguu yao.
Mikatale. Naam.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kumaanisha hata kama jela inaweza ikafunguliwa milango yote, ile mikatare iko kwa mguu, haiwezi ikawaruhusu watoke.
Aha. Ni kweli.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hawezi wakatoka. Inamaanisha waliwekwa huko na wakafungwa mpaka miguu, kumaanisha hata wakifunguliwa jela, milango yote ifunguliwe, ile miguu hawawezi wakainuka watoke nayo. But through thick and thin, ambie jirani, through thick and thin, they had a response.
Yes. Through thick and thin. Yes.
Walikuwa na neno mbele za Bwana.
Naam.
They had an attitude.
Yes.
Kuna attitude, kuna hali ya moyo. Bwana asifiwe. Kuna hali ya moyo ile walikuwa nayo.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo hali ya moyo ndio natafuta kwako siku ya leo.
Amen. Hallelujah.
How do you respond when you are in problems? How do you respond when everything is against you? How do you respond when nothing is working upon you? Hallelujah.
Amen.
Paul and Silas, they were thrown in the innermost jail. Bwana asifiwe.
Amen.
Walikuwa wametupwa ndani kabisa, wakafungwa miguu, their feet were put in stocks. Yaani hata milango ikifunguliwa, they cannot walk out. But they had an attitude. There was an attitude. That is the state of the heart. Uliza jirani, how is the state of your heart?
State of your heart.
Mtu anaweza akakamata mikono yako, akakamata miguu yako, anaweza akakamata vitu zako, anaweza akakamata maisha yako, lakini asikamate moyo wako. Ambie jirani, moyo wako usikamatwe.
Moyo wako usikamatwe.
Haleluya.
Amen.
Moyo wa Paul na Silas haukuwa jela. Ambie jirani, mioyo yao haikuwa jela.
Mioyo yao haikuwa jela.
Mwili ilikuwa jela, lakini mioyo yao haikuingia jela.
Ni kweli. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Nakuja kutangaza katika jina la Yesu, moyo wako hautaingizwa kwa shida.
Amen. Hapana.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu kutoka kwa moyo wako kutatoka uponyaji, kutatoka solution, njia itapatikana kutoka kwa moyo wako.
Yes. Hallelujah. Yes. Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
How you respond, vile utajibu. Haleluya.
Amen.
Vile utajibu, hapo ndio njia yako itapatikana.
Hallelujah.
Paul and Silas in the innermost jail, wakiwa huko ndani kabisa. The Bible says wakiwa huko ndani kabisa, Biblia inasema wakaanza kuomba. They prayed. Ambie jirani, they prayed.
They prayed.
That is the weapon we have. Ambie jirani, hiyo ndio silaha tumepewa.
Hiyo ndio silaha tumepewa.
They prayed. Hawakujihurumia, hawakuuliza nani atawatoa, hawakutafuta ni nani mkubwa wa ile jela, hawakutafuta ni nani atafanya sijui nini. They sang songs and they prayed. Waliomba. Ambie jirani, lazima uombe.
Lazima uombe.
Lazima uombe.
Lazima uombe.
Asubuhi ya leo nimekuja kukuambia, haijalishi ni jela gani umeingia, lakini lazima uombe katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Katika maombi yako, katika nyimbo zako, kuna muujiza wako, kuna baraka zako.
Hallelujah. Amen.
Mungu anagojea ufungue mdomo uweze kuongea.
Hallelujah.
Ambie jirani utafungua mdomo.
Utafungua mdomo.
Ambie jirani, a closed mouth is a closed destiny.
A closed mouth is a closed destiny.
Hallelujah.
Amen.
Wakafungua midomo wakaimba.
Naam.
Hallelujah.
Amen.
Nilikuwa naangalia ile andiko, naona wako jela, wamefungwa mikono, wamefungwa miguu, wamewekwa jela ya ndani, lakini makosa walifanya hawakuwafunga midomo.
Hallelujah.
They still had the most powerful, powerful tool.
Yes. Yes.
Walikuwa na chombo cha nguvu ambacho ilikuwa ni mdomo yao.
Naam.
Hawakuzuiliwa kumwabudu Mungu.
Yes. Hallelujah.
Kumbuka waliingia huko kwa sababu ya kumwabudu Mungu. Because they were prayerful, walitupwa kwa jela.
Naam.
Hallelujah. I am making this declaration today.
Amen. Yes.
Jela zote wamekuweka, unatoka katika jina la Yesu.
Naam. Hallelujah.
Unaachiliwa katika jina la Yesu.
Amen.
Hey, provided hautanyamaza, lakini jela zote zitafunguka.
Aha. Yes.
Praise be to God. The Bible says walipokuwa wakiimba, hebu soma.
Amen. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani ile tetemeko ilikuja, hiyo sio ishara kwamba Mungu amesikia.
Yes.
Wale wawili, they trusted in God. Walikuwa na imani na Mungu wao. Walikuwa na imani na Mungu kuwatetea, kuwapigania na kuwatoa kwa ile jela. They were not afraid.
Naam.
They trusted in the promises of God. Oh, maombi. Ambie jirani, maombi inaoneshana imani yako kwa Mungu.
Maombi inaonyeshana imani yako kwa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Your prayers, they show your faith in God. Kwa sababu wakati walikuwa pale, waliamua kuomba, waliamua kuimba, waliamua kutafuta uso wa Bwana. Hiyo ilikuwa ishara kwamba wanampenda Mungu. Ilikuwa ishara kwamba wameshafanya maamuzi kumtumikia huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That was faith. Their prayers in jail. That was faith. Uliza jirani, where is your faith?
Where is your faith?
That was faith. They had faith in God. Even in jail, we will pray, we will believe, we will trust in God. Hallelujah.
Amen.
Kitu cha kwanza nimekuambia, silaha kubwa, response ambayo waliachilia, ya kwanza ilikuwa maombi.
Maombi.
Ya pili ilikuwa imani. They had faith in God.
Yes.
Because you cannot pray if you don't have faith.
True.
Hallelujah.
Amen.
They had faith in God. Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah, they sang, they worshipped, and they trusted.
Amen.
Na ninaipenda hii ya mwisho inasema they trusted. They trusted. Wiki hii nataka hii, unaona hiyo shida yote uko nayo. I want everybody to pick a pen and a paper. After this, uandike mambo matano, 5 that you want God to do this week.
Yes.
And make sure you be coming here to pray for those 5 things. The whole week, we will be praying for those 5 things. Taombea hayo mambo. And we shall see what God will do. Because kama mtu akiwa jela, akiwa amefungwa ndani, can afford to have faith, kuamini na kuomba na kuimba akiwa ndani ya gereza, who are we not to pray? What is it that you are going through that you think God cannot locate you? That you think you are in a mess, Mungu hawezi akakusaidia? Leo nimekuja na ujumbe mpya ya kwamba Mungu anakutana na maisha yako.
Yeah. Hallelujah.
Mungu anakutana na njia zako. Mungu anakutana na maisha yako. Hallelujah.
Amen.
I want to declare today that God is about to do something.
Yes.
God is about to change your life in the mighty name of Jesus.
Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
I want you to believe. Nataka uamini ya kwamba God will locate you in the name of Jesus.
Yes. Amen.
Paul and Silas, huh? They took the last opportunity to advance the gospel.
Hawakuogopa hata wakiwa jela. They knew we are called to preach. Hallelujah.
Amen.
The Bible says waliokuwa ndani waliwasikiliza. Is it not what it's saying? As they were singing 25.
Wengine walikuwa wakiwasikiliza.
Sasa hao wanasikiliza. They sang. Waliimba, advancing the kingdom, advancing the message of Jesus Christ, even in the worst case scenario. Hata wakati kulikuwa kubaya, they still advanced the kingdom. I pray today, leo kutapatikana mtu ambaye atasimama hata wakati ni kubaya, hata wakati njia haiko.
Naam. Yes.
Kuna mtu atasimama na kusema nitasimama, nitasimamia imani yangu, nitasimamia what God has called me to do in the mighty name of Jesus.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Hallelujah, hallelujah.
Amen. Amen.
Nitasimama kwa imani, nitasimamia imani yangu katika jina la Yesu.
Yes. Naam.
Hallelujah.
Amen.
Praise be to God.
Hallelujah.
Ninaamini Mungu anaenda kufanya jambo jipya.
Yes.
Ninaamini Mungu anaenda kubadilisha hatima ya maisha yako.
Amen.
Ninaamini the God who was with Paul and Silas, that same God is with us today in the name of Jesus.
Yes. Yes.
Hebu soma umalizie hapo tu.
Haya. So ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika.
Tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka
Na mara hiyo milango ikafunguka na vifungo vyote vikafunguka.
na vifungo vyote vikafunguka.
Naam.
Inua mkono, sema Bwana Yesu, asubuhi ya leo achilia tetemeko, milango ifunguke, jela zote zifunguke, madhabahu yote mbaya iachilie katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, asubuhi ya leo achilia tetemeko, milango ifunguke, njia zote zifunguke, madhabahu yote iachilie katika jina la Yesu.
These were people who were in jail, but they believed. They prayed. Waliomba mpaka Mungu akaonekana. Waliomba mpaka Mungu akaachilia majibu. Waliomba mpaka mkono wa Bwana ukaonekana. Leo nataka uombe mpaka kitu kizaliwe. Nataka uombe mpaka tetemeko lisikike kwenu. Nataka uombe mpaka njia zifunguke kwenu katika jina la Yesu. Hebu simama kwa miguu yako. Inua mikono mbele za Bwana. I don't know what you are going through. I don't know what is your problem and what is that jail that they put you in. But I want you to start believing. I want you to trust in God in the mighty name of Jesus. Inua mikono yako juu. Anza kuomba. Mwambie Bwana, rekaboshita la baganda. It is true I'm in jail, but I believe in your power. I believe in your power. Hallelujah. Mwambie Bwana, ninaamini neno lako. Ninajua unanitoa. Najua unanitoa. Najua unanitoa. Najua unanitoa katika jina la Yesu. Rekaboshita la baganda. Kerabaganda rababozaya. Rekarababoyanda. Rekaboshita la baganda. Kerabaganda rababozaya. In the mighty name of Jesus. Rekarababoyanda. We thank you, Lord. And we give you praise this morning. Tunalibariki jina lako. Tunasema ni asante kwa uaminifu wako. Tunasema ni asante kwa baraka zako. Tunasema ni asante kwa ukuu wako. Rekarababoyanda, rekarababozaya, kerabaganda rababozaya. In the mighty name of Jesus. We honor you this morning. Ninainua watu wako kwako Bwana. Ninatangaza katika vita zote wanapitia, katika mapito yote, that God, you remain to be the answer, that God, you remain to be the solution, that God, you will answer your people. You will locate them in the name of Jesus. No matter the trials and tribulations, no matter the problems, no matter the jails ambazo wamewekwa, lakini leo natangaza wanatoka. Even wale wako mbali, listen to me, the grace is sufficient. God is in the house. You are coming out in the mighty name of Jesus. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, asubuhi ya leo nimekataa kunyamaza, nimekataa kukimya, nimekataa kunyamaza, nimekataa kukimya katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, asubuhi ya leo nimekataa kunyamaza, nimekataa kukimya, nimekataa kunyamaza, nimekataa kukimya katika jina la Yesu.
Rekaboshita la baganda, kerabaganda rababozaya, In the name of Jesus.
Jesus.
Ninatangaza watu wako hawatawekwa chini tena katika jina la Yesu.
Yes. Yes. You go.
I announce a new beginning.
Yes.
I announce favor in the name of Jesus. Favor, favor, favor. Rekaboshita labaganda. Kerabaganda rababozaya. Kuna watu wanasema mimi sina nguvu ya kuomba. Today you shall receive power and you will pray in the name of Jesus. Rekaboshita labaganda. Kerabaganda rababozaya. Rekarababoyanda. In the mighty name of Jesus. Rekarababoyanda. Kama unasema unataka kuomba, unataka nguvu ya maombi, I am praying for you now in the name of Jesus. Come quickly, come quickly.
Natamani
Lekarababoyanda. Unajua unafaa kuomba kabisa.
nione uso
Majibu yako haiko mbali, haiko mbali, iko kwa maombi yako. Unaona, ukiomba Mungu ako karibu sana na wewe. Pray, God is so near. Mungu ako karibu sana na wewe. Mungu ako karibu. Mungu ako karibu na wewe. God is so near. Mungu ako karibu sana na wewe. Ngai hakuhĩ mũno nawe. Mungu ako karibu sana. Omba, omba. Mungu ako karibu. Ngai hakuhĩ mũno nawe. Omba. Mungu ako karibu. God is so near. God is so near. God is so near. Pray. Pray. God is so near. Mungu ako karibu sana.
natamani
God is so near. God is so near. God is so near. God is so near. Mungu ako karibu sana. Lekaboshita la baganda. Lekarababoyanda. Lekarababoyanda. In the name of Jesus. Mungu ako karibu. Mungu ako karibu sana. God is so near. Just pray, omba tu. Mungu ako karibu sana. Niuone uso wako. Hey, omba. Hoya, hoya, hoya. Hoya. Omba, Mungu ako karibu sana na wewe.
Baba
Omba, omba, omba. Omba. Pray. Hoya. The enemy will not prevail against your life. Pray. The enemy will not prevail against your life. The enemy will not prevail against your life. In the name of Jesus. Omba. In the name of Jesus. Simama. The enemy will not prevail against your life. Inua mikono. Lekaboshita la baganda. Mungu ako karibu sana. Ako karibu sana na kufanya. Lekaboshita la baganda. Kerabaganda rababoyanda. God is about to do something. Ngai hakuhĩ mũno. Ako karibu sana na wewe. Shakayanda rababo. Rekarababoyanda rababozaya. Rekarababoyanda. Rekaboshita la baganda. Yesu. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. God is so near to the broken hearted. Nyerekia ngoro yaku. Na Kiswahili. Nyenyekesha moyo wako. Haleluya.
Yes.
Nyenyekesha moyo wako kwa Bwana katika maombi. And you will see the goodness of God. You will see the faithfulness of God. God seekers are God catchers. You will never seek God in vain. Whatever you are searching for, ile kitu unatafuta kwa Bwana, God is very near. God is very near. God is about to release it now in the mighty name of Jesus. Paul and Silas, they were in jail, but jail could not hinder their ministry.
Jail could not hinder their faith. Imani yao haikuzuiliwa na kwamba walikuwa jela. Imani yao haikuzuiliwa na kwamba walikuwa wamefungwa. They stood in faith. Popote ulipo, wherever you are, whatever the circumstances, whatever the problems, I want you to know that God is so near.
Yes.
Mungu ako karibu sana. Kuja.
Amen.
Come. Come hata wewe.
Nikuabudu,
Kuja. Inua mikono. God is so near.
natamani
You have to pray. Unaona? You have to pray because God has called you into the intercessory ministry. You have to pray. Kuna vitu vingi sana zitafunguka when you pray. And God is so near. Mungu ako karibu sana.
Yes.
Raba shanda rabaganda.
natamani
Kerabaganda rababo. Rekarababoyanda. Yes. Father, we give you praise. Inua mikono yako juu. Hauwezi ukaogopa na hauwezi ukaacha kuomba. Ushers, nifungie mlango sasa. Close the doors.
nikuona,
Uone uso wako. Kuja. Vitu zinaenda kufanyika. God appeared to Paul by night. Akamwambia, do not be afraid. Keep speaking. Alimwambia usiogope, endelea kuongea.
Okay.
Na ni wewe sasa. Paul hayuko, ni wewe. Keep speaking. Keep speaking. Endelea. Rekaboshita la baganda. Endelea. Endelea. Kuna kitu Mungu anafanya. God is doing something. Kuna kitu Mungu anafanya. Endelea kuongea. Yeah. God is making you a voice. God is making you a voice. Yeah. Shaka yanda rababo. Rekabo shita la baganda. In the mighty name of Jesus. Inua huyo. Simama, simama. You have to pray. Omba sasa. Omba. Hiyo italeta majibu. Italeta majibu hiyo. In the name of Jesus. Hiyo ndio italeta majibu. Inua mikono yako. Even you who think you are weak, come and experience what God is doing here. Even wale wanasikia kabisa, mimi sijui kuomba and I am not prayerful. Come and experience what God will do for us the whole of this week. Come and experience what God is about to do in the name of Jesus. Father, in the name of Jesus, I pray for your people. I release a special grace and anointing upon their lives.
Yes, Lord.
Hallelujah. Let this anointing fight your battles. Let God arise and your enemies be scattered. Let God arise and all your enemies be scattered. Ninawaombea baraka, ninawaombea neema. Naomba mkakubalike sasa. Milango yenu ikafunguke. Njia zenu zikafunguke.
Yes.
Mahali mliwekwa mateka, natangaza kufunguliwa kwako.
Amen.
I announce the day of freedom is today.
Yes.
Receive your freedom.
Receive it.
Receive your freedom.
Receive.
Receive your new beginning.
Receive it.
Receive your new beginning.
Yes.
Receive your new beginning.
Yes.
In the mighty name of Jesus.
Yes, Lord.
In the name of Jesus. Hallelujah. Father, we honor you.
Yes, Lord.
And Father, we give you praise.
Yes, Jesus.
In Jesus' mighty name.